Na furaha sana kuwa nilikuwa nimekuja kanisa ya Maranatha Kehancha hapa, na nataka kutayarisha watu wa Migori, watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu, watu wa Siaya na watu wa Kisii wote na Kuria yote mzima kwamba sisi sasa hivi tumeamua rais wetu wa 2022 ni William Samoei Ruto. Tumeangalia wote, tumeona tukiangalia kuchuja hao wote wenye wako hapo ni wazee, na hii Kenya inataka vijana sasa hivi. Tayari naibu rais amejipanga kuzuru Nyanza nzima, na tutaanza na Kisumu. Tumejiandaa kabisa kwenda Kisumu Jumanne na Jumatano twende Homa Bay, alafu tukuje Migori hiyo weekend inakuja. Na sisi kile tunasema ni kwamba tunauza sera. Ile naibu rais amesema kuwa kila mtu auze sera zake ndio wananchi wasikie, na sisi tunasema wakati huu ni bottoms up, kusaidia kina mama wale mama mboga, boda boda. Na hapa Kuria pia anakuja karibuni huu mwezi na anakuja kusaidia vijana na wale mama mboga, na vile vile tunaenda kwenda huko Kisumu ni hivyo hivyo. Na pia tumekuwa na manifesto yetu ambayo katika manifesto yeye amesema akiwa rais mwaka 2022, kama vile tunapata CDF, kama vile tunapata Uwezo Fund, pia anasema ataongeza hiyo pesa ikuwe aongeze kama milioni 100 kila constituency, ndio kina mama wao wanasaidika na vijana. Na mimi nataka kuambia hii taifa kwamba hakuna kurudi nyuma, hakuna mtu anatisha wengine.
Sawa sawa.
Wale wanasema ati kuna deep state, wale wanasema ati kuna sijui system. Nataka kuambia Wakenya saa hii kuwa sisi Kenya ni kama Amerika saa hii.
Kweli.
Saa hii kama ni
Makofi jameni.
IEBC, IEBC ndio iko na kila kitu. Kwa sababu na tumeona IEBC imefanya kazi nzuri sana kwa zile kura ambazo zimerudiwa. Kuna eneo za bunge na kuna eneo za wards zimerudiwa. Mahali ilikuwa tunapigana kabisa, lakini kwa sababu ilikuwa inafika mwisho na mshindi anatangazwa, tuliona kuna haki. Na tunataka kuambia Wakenya kwamba hakuna namna kuwa mtu katika kinyang'anyiro anaweza kukuibia kura. Labda mtu alete fujo, lakini kura ikishapigwa imepigwa. Kwa hivyo kila wananchi wengi wananiuliza, Mheshimiwa, tulisikia Raburu Odinga anasema kwamba kwa sababu huyu mzee wa kitendawili ako karibu na State House, ako karibu na rais. Sasa na amesema kwa sababu ako karibu na rais ataibiwa kura. Mimi nataka kuhakikisha Wakenya kwamba sisi tumejipanga na IEBC iko imara na tunajua itatenda haki. Kwa hivyo kura zetu zile wapiga kura watapiga, wawe na uhakika kuwa kama ushindi uko kwa William Samoei Ruto, huyu ndiye atatangazwa. Hakuna namna. Sasa hivi Kenya mzima imejipanga na karibu karibu eneo zote za Kenya wote wanaangalia mambo ya kuinua uchumi wa nchi. Hii handshake, tunasema handshake imemaliza Kenya. Tunasema BBI imeibia wananchi pesa, pesa imeenda, sasa wananchi wanalia. Na hapo ndio nataka kuambia Kenya kwamba kwa sababu ya BBI, kwa sababu ya handshake ambayo imekosa kutusaidia na imekuja ikavuruga ile agenda 4 ambayo Jubilee ilikuwa imejipanga nayo, tupige kura kwa UDA, na sisi wote ni UDA. Sisi tuna slogan ile tunaita bottoms up, na hiyo ndio itatusaidia. Asanteni sana.
Mwesh, just before you conclude, leo Raila alikuwa Makongeni akasema atalipisha every family 6,000 when elected.
Yes.
Naibu Rais alikuwa Gilgil amesema is going to allocate 100 billion for the youth.
Yes. Yes.
Do you see it possible making through with the current state of the economy?
What I can tell Kenyans is there's no money for every family to be given 6,000. It is not possible. We want to talk what can be done, what can be budgeted. Who lied to Kenyans that every family can get 6,000? From where? Those are billions and billions in every budget, which is not possible. So I don't want to lie to Kenyans that every family can be given 6,000.
But when we talk of 100 million in every constituency, it is possible and realistic. Let this mzee not lie to Kenyans that he will afford. It is not possible. It is impossible. Ngapi? Okay, we have almost 50 million Kenyans. How can you tell me that you can give each family 6,000? It is impossible. If this 2,000 for all the men gives Kenyans headache, what about 6,000 per person?
Hiyo ni story, hiyo ni.
Ngumu.